Mtazamaji mpendwa, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jina langu ni Mchungaji Supeyo Raingot wa parokia ya PCEA Oloitokitok, na kukaribisha katika mtandao huu ambao Mungu ametupatia nafasi nzuri ili tukaweze kusikiza na kutafakari neno la Mungu. Karibu sana ili tuweze kubarikiwa pamoja. Somo letu tutalipata katika kitabu cha Zaburi ya 23 na kichwa cha neno letu litakuwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Karibu sana ili tuweze kusoma hiyo Zaburi ili tubarikiwe pamoja. Zaburi 23 katika version ya Kiswahili inasomeka hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu pachoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tuombe ili tuweze kutafakari neno la Mungu pamoja. Mfalme na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tuni asanti, tunanyenyekea na kutubu mbele zako siku ya leo. Asante kwa neno lako, tukitafakari, tukisemesana, tunaomba unene na mioyo yetu, mapenzi yako yatimizwe. Nena na kila mmoja atakaye na anayesikiza neno hili. Kwa Yesu Kristo tuomba tukiamini. Karibu sana. Maneno haya ni maneno ya Daudi katika Zaburi hii, na tunafahamu vyote wote kwamba Zaburi ni kitabu mojawapo ya vitabu vikubwa katika Biblia. Nasema imechukua nafasi kubwa katika Biblia. Iko na sura nyingi, sababu vitabu vingine iko na sura chache tu. Zaburi iko na sura nyingi, na wasomi wanatuambia kitabu hiki cha Zaburi kimeandikwa kwa muda mrefu sana, ama imechukua miaka mingi kuandikwa. Imeandikwa pia na watu watano ama hata zaidi. Lakini Zaburi hii ambayo tumeisoma ya 23, mwandishi ambayo ni Daudi anasema juu ya mchungaji mwema, na ndio nataka tutafakari siku hii ya leo, kwa sababu ya Bwana ndiyo mchungaji wetu, na hatutaogopa na hatutapungukiwa na kitu. Na katika neno la Mungu Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa sababu tunafahamu yote maisha ya Daudi ya kwamba kuna wakati maisha yake ilikuwa ngumu, na pia tunafahamu kwamba katika kuandika Zaburi hii alikuwa anajaribu kuelezea halisia ya Mungu katika maisha yake. Mara nyingi wanadamu tunamwita Mungu ama tunamfananisha Mungu ama tunampatia Mungu jina ama tunamfahamu na ile hali na yale mambo ambayo ametenda katika maisha yetu. Daudi hapa anasema Bwana ndiye mchungaji. Kumbuka Daudi alikuwa ni mtu ambaye amelelewa katika nchi ya Israeli na baba yake Bwana Jesse alikuwa ni mtu wa kufuga kondoo. Kwa hivyo Daudi, kama maisha ya vijana wengi ambao wamelelewa katika jamii ya wafugaji, alifundishwa na alikuwa kazi yake kubwa ni kuchunga kondoo. Na katika kuchunga kondoo aliweza kuona ama kujionea ama kujifunza mambo mengi. Kazi ya mchungaji tunafahamu ni kuhakikisha kundi lake, aidha kondoo, mbuzi ama ng'ombe, anahakikisha kwamba Zimelindwa. Anahakikisha kwamba zimepelekwa mahali itapata malisho mazuri. Anahakikisha kwamba mifugo yake, makundi lake imepata maji nzuri inayofaa na zimepata kwa wakati unaofaa. Pia anahakikisha kwamba kuna wakati zimetoka kwa sisi na wakati imerudi kwa sisi, na pia anahakikisha kwamba ziko kundi lake, mifugo yake iko na ulinzi. Anaangalia kama kuna wagonjwa, anawahudumia, na hata zingine anaangalia mahitaji mengine, kwa sababu tunajua mifugo na kundi ziko na mahitaji mengi. Kwa hivyo Daudi alikuwa anashughulikia mifugo yake na kundi lake vizuri. Na katika maisha yake pia Daudi tunafahamu kwamba katika wakati alipokaribia baada ya kuteuliwa, baada ya kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wakati Mungu alisema hamtaki tena Sauli. Daudi kabla hajaingia katika kiti chake cha enzi, Sauli alijaribu sana kumaliza ama kumuua, na hata tunakumbuka wakati mmoja alijaribu kumpiga mkuki akimuimbia, lakini bahati nzuri Mungu akamuokoa. Na hata wakati mwingine maisha yake aliona iko hatarini sana na akakimbilia pale jangwani, na wote tunafahamu pale jangwani maisha si rahisi, maisha ni ngumu na kuna hatari nyingi katika jangwa. Lakini katika hayo yote pale jangwani na katika mambo mengi kuhangaika kwake kwa Sauli kumuua, Daudi aliona ulinzi wa Mungu katika maisha yake. Hata pale jangwani kuna wanyama hatari, lakini Mungu alimuepusha na hatari zote, akamchunga. Kwa hivyo akiandika Zaburi hii ambayo nimeisoma, anaeleza tu vile Mungu amemchunga katika maisha yake. Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, na akasema sitapungukiwa na kitu. Hakupungukiwa na ulinzi, hakupungukiwa na afya njema, hakupungukiwa na kitu cha kula, hakupungukiwa na chochote. Akasema hata nikipita chini ya bonde la mauti sitaogopa mabaya. Katika maisha haya tunapita wakati mwingine katika hali mbaya, katika bonde la mauti. Bonde la mauti inamaanisha mahali pa hatari, mahali ambapo unaweza poteza maisha yako, mahali ambapo kuna mambo magumu na hatari tunayopitia katika maisha. Lakini Daudi akasema hata nikipita sitaogopa mabaya. Kumbuka huyu ni adui mkali, huyu ni adui hatari, kwa sababu ni mfalme anajaribu kuwinda roho yake. Kumbuka mfalme ako na nafasi kubwa, ako na uwezo, ako na mbinu, ako na jeshi, labda kumaliza Daudi ingekuwa rahisi, lakini kwa sababu Mungu amemlinda, kwa hivyo hangeweza kumdhuru kwa vyovyote, kwa sababu Mungu amemchunga. Jangwani akamchunga na popote alimchunga. Kwa hivyo katika maandiko haya nataka tu tujifunze mambo kadhaa ya kwamba hata katika kipindi hiki cha pandemic hii ya corona, sisi tunapitia ama tunapitia katika kipindi kigumu. Si sisi tu, lakini kila mmoja katika dunia tunapitia katika hatari. Tuko katika hali ngumu, tunajifunga mask, tunaosha mikono kila wakati kwa sababu kuna hatari, na ni vizuri kufuatilia maagizo, ni vizuri. Lakini katika hali hiyo ya hatari, tunajua wengine ugonjwa huu umeathiri mambo mengi, umeathiri biashara za watu, kampuni zingine zimefungwa, wengine wameachishwa kazi, na kuna mambo mengi magumu na mabaya yanayoendelea. Hata watu wengi wakapoteza maisha, na wengine wameathirika, na wengine saa hii wako hospitali wamelazwa, wanapewa oxygen, wanasaidiwa na matibabu na wanasaidiwa na madaktari. Lakini katika hayo yote, wacha Mungu awe mchungaji katika maisha yetu. Bwana ndiye mchungaji mwema. Yesu mwenyewe akasema, akifundisha, akiwaambia wanafunzi wake na ule umati ambao ulikuwa unamfuata, mchungaji, mimi ndio mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Hiyo ni kusema kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Yesu alienda msalabani akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Hiyo pia ni kusema hata achilia jambo lolote, atafanya kila awezalo ili atulinde. Bwana ndiye mchungaji wangu. Wacha Bwana awe mchungaji katika maisha yako, na akikuchunga, kuna mambo manne ama matatu nitasema kitambo nimalize kama lesson zangu. Jambo la kwanza, Bwana akiwa mchungaji mwema, ni vizuri kujua ni mchungaji mwema kwa sababu Bwana anafahamu maisha yako. Tangu mwanzo alimwambia Yeremia, nilikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa hivyo Bwana anaweza kuwa mchungaji, anaweza kutuchunga vizuri kwa sababu anatujua kabla hatujazaliwa na mahali tuko na mahali tutaendelea. Anajua maisha yetu. Na katika Yeremia pia akawaambia Waisraeli, akawaambia watu wa Yuda ya kwamba nina mipango mizuri juu yenu.
Kwa hivyo Bwana ni mchungaji mwema kwa sababu anatujua, kwa sababu tunajua jamii ya wafugaji, wengine wetu ni wafugaji. Mchungaji anajua kondoo zake, anajua hata kwa majina, anajua hata kama ni anajua vile walivyo, anajua hali yao yote. Kwa hivyo Bwana anakujua, Bwana anajua hali yako, anajua maisha yako vile ilivyo. Jambo lingine, anajua ama amekupangia ama ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Jambo lingine la pili nataka tujifunze hapa ni ya kwamba Bwana akiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na kitu. Katika Daudi akasema ataniongoza katika malisho ya majani mabichi. Bwana akiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na kitu. Atatulisha, atatuongoza, atatuelekeza katika malisho ya majani mabichi. Hiyo ni kusema atashughulikia mahitaji yetu. Anajua kile kunahitaji, anajua kile kinatufaa na atatuongoza katika kuyafikia ama kutimiza mahitaji yetu ya kibinadamu. Jambo lingine la tatu na labda la mwisho ni ya kwamba Bwana akiwa mchungaji katika maisha yetu, hata tukipita, Daudi akasema hata nikipita chini ya bonde la mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana ataniongoza, atanilinda, gogo lake, fimbo yake vyanifariji. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, wacha Bwana tangu leo, na kama haujamjua mjue na muamini Yesu Kristo au Mwokozi na Bwana katika maisha yako, ili pia aweze kuendelea kuwa mchungaji, kwa sababu akiwa mchungaji katika maisha yako, hata ukipita chini ya bonde la mauti, hata tukipita katika hatari, hata tukipitia mambo magumu ya maisha, tunajua korona iko, lakini pia kuna matatizo mengine na kuna hali nyingi tunapitia, kuna aina nyingi ya bonde la mauti tunapitia, lakini Bwana akiwa mchungaji wetu, hata tukipita chini ya bonde la mauti hatutaogopa mabaya, hatutaogopa kwa sababu yeye yupo pamoja nasi, yeye atatushindania, yeye atatupigania, yeye atatufanyia njia, na yeye atakuwa wa kutupatia mambo ambayo tunahitaji, ulinzi, afya njema na ushindi katika hali yetu yote. Kwa hivyo nikimaliza, nataka tu kusema ya kwamba endelea kutazama channel yetu ya YouTube ya PCEA Oloitokitok Parish, na Bwana akubariki na kutendea mambo mazuri. Wacha Bwana aendelee na awe Bwana mchungaji wako sasa na hata milele. Na tuombe tukimaliza. Mfalme na Mungu wetu ajabu, tunasema ni asante kwa neno lako. Bariki mtazamaji mpendwa, na endelea kuwa mchungaji katika maisha yake. Hata katika kipindi hiki cha corona, endelea kumchunga. Mchunge yeye pamoja na familia yake na jamii yake na hata marafiki zake. Endelea kutuchunga kwa sababu kwa hakika ukituchunga, hata tukipitia chini ya bonde la mauti hatutaogopa mabaya. Endelea kutuchunga kwa sababu ni mchungaji mwema. Ni ombi letu la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki na tuonane wakati mwingine. God bless you.